Na niondoke masela, niende nisikojua kuhemera, sijasahau crew ya badilisha, pigo sipo ujumbe mzidi fikisha, na wakiniulizia masela na familia, wambie bidi natia, ila nawafikiria, natumai yote yatakuwa sawa, ila mzidi kuniombea kila hawa. Naenda naenda mbali na mtaa, naenda niangaze Mola ndiye taa. Naenda nikipata nitarudi, si kwa mapenzi hufanywa lisilobudi. Naenda naenda mbali na mtaa, naenda niangaze Mola ndiye taa. Naenda nikipata nitarudi, si kwa mapenzi hufanywa lisilobudi. Ingawaje kwa miguu nimetoka, Mola nijalie nirudi na motoka. Na vile nimetoka nimeparara, picha ntatuma nikianza kung'ara. Nanyi masela mzidi kujituma, nami nikifanikiwa ntawasukuma. Msife moyo Mola nawapenda, msijalia naongoza nitakoenda. Naenda naenda mbali na mtaa, naenda niangaze Mola ndiye taa. Naenda nikipata nitarudi, si kwa mapenzi hufanywa lisilobudi. Mzidi kuniombea, mzidi kuniombea, na mziki ukijipa nisijepotea. Mzidi kuniombea, mzidi kuniombea, nikipata nanyi tutashare. Yo, it's your boy Chan Malti.
Ah, thank you, thank you. So usiende kabisa na tunakuombea hautapotea.
Nashukuru.
So make sure that invite kwa wedding, kwa any function that unataka, tafadhali support mavijana ili asiende akipotea.
Yo. Yeah.
Ili akikuja kwako na miguu akuje na nduthi.
Ah,
Ni nduthi umedaisha?
na Prado.
Motoka. Motoka ni nduthi. So asante sana.
Motokani gari. Yeah, sawa. Thank you.
So natumai kwamba bado tuko na more artists to come. Remember we only have one break to go, so we still have another artist that will be coming back tukirudi ama tukimalizia show. So gentlemen and a lady, welcome back to the second round.
Thank you.
So tukienda break, kumbuka tulikuwa tunaongelelea or rather venye views zenyu kwa hizo story yote, nikasema kwamba young people or youth, we are the majority and we are the voters by the way, because apart from young people, apart from children and then youth and then hao wengine wa umri wa makamu ambapo hata sijui ni nini, but young people are the majority.
Mhm.
Yet ukiangalia kwa leadership roles or leadership responsibility hatuna vijana wengi. Why is it that hatuna vijana wengi kwa leadership, kwa political leadership, yet we are the leaders, I mean we are the voters? Hatujisupport kama vijana, maarada ni gani? Hey, naona hiyo story umeisikia.
Wow, wow, wow. Ah, eh. Unajua vijana ndio wanatamani kufanya kitu kabisa, wako na moral, lakini the challenge is kama kijana familia yake haijiwezi kabisa, tuseme kifedha wako chini sana, katika ile hali ya umaskini kabisa. So unapata huyu kijana tangu afike ile level ya kujisimamia mwenyewe, mwanzo it's too late.
Mhm.
Ukimpatia ile example ya ule msee mwingine labda mwenye
Kujisimamia mwenyewe, what do you mean by kujisimamia mwenyewe? Kutaka leadership role ama?
Amna, unajua mara nyingi tunaangalia leadership kama ni kuwa rais, kuwa mbunge. Ah ah.
MCA.
Hey, tusiangalie leadership kama vile tunajaribu kufikiria.
Yeah. Now, my content was on political leadership. Yes.
Well, kwa political leadership kijana lazima akuzwe. That is the first key thing. You must be nurtured.
So we are not voting in the young people because hawajakuzwa.
No, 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 not in that context. The thing is, kijana kama anatamani sana awe kiongozi kama labda mbunge, yeye lazima apate jamaa fulani wa kumkuza pia ndiye afike pale. Lakini wale ambao hawakuzwi na hawana watu wa kuwakuza, ndio utapata wanapewa kitu kidogo, kujeni, wanabakia pale pale.
Okay. Immaculate, tuambie ni kwa nini vijana tuko wengi, we are the voters, lakini we are not voting our fellow young people.
First of all, jamii ambayo we are coming from imefanya watu waamini ya kwamba if you don't have money and these small small resources hauwezi ongoza. For example, angalia wakati wa campaign, the people who come and give out handouts, lesos, sijui nini ndio watapewa ile, you get people wanawavotia. But when this kijana comes, aeke miradi yake chini, aambie watu kwa nini anataka uongozi na nini atatenda, no one will vote for this Kijana, because hajawapatia hizi vitu zingine. So at some point I blame society.
So vijana kwanza tunataka kuchuniwa ndio tuweze kuvote.
For Sasa si vijana peke yake, kila mtu katika jamii.
Ah, lakini sasa in this content tunaangalia that majority of voters are youth.
Voters ni vijana, ndio.
Na kwa hiyo leadership role hatupati mayouth wengi. Is it that vijana tumekataa kuchuniana sasa, that's why we are not ama?
Kwa sababu jamii, Because that is what society is feeding the young people.
Okay. Mr. Mbora.
Okay, for me, mi nasema we have this notion ati leaders are the old people. Kule we are voting in the old members of the society. Or hatuja vote in the young members. Ukienda pale voting, we have slots, eh? Ni optional. Si ati umeambiwa compulsory give your vote to this person. We have leaders wote wamewekwa age difference hadi ukiangalia, lakini utaendea ule mzee kabisa. Ni ile notion yenye kila mtu amelelewa akijua old people lead the country.
Now, and hao wenye Bwana Johnson umesema kwamba we need to be mentored so that we can take up this leadership responsibility or the political leadership responsibility. Rrr. Ni sawa. Tumesema tuna need to be mentored. Are those people wale wenye wako juu yetu, are they willing to mentor us so that we become leaders? Are they even willing to mentor us as young people?
That's a challenge now. That is a challenge.
That they are not willing.
That is a challenge. Competition of supremacy powers. Kwamba nikikusaidia wewe utakuja uchukue nafasi yangu. Waona sasa? Hivi najaribu kuprotect nafasi yangu ya uongozi. Mwanzo sitakufunza kile ambacho nakijua, manake nahofia kwamba utakuja uchukue nafasi yangu.
Now, what can we do? Now, what can we do now to change this scenario so that we can have more leaders, more young people in politics? Because the few that are there, we've seen what they can do. We've seen the few who are there, what they can do, and they can lead as well. If we just mention the number of young people who started as very young people, we are talking of the current president, Uhuru Kenyatta. He started leading Gatundu as a MP at 20s. Get a good example of Raila Odinga. He started leading at 20. Up to now, he's still a leader. Look at the former president, Mwai Kibaki. He started at 20. Get another example of Mwai Kibaki, the former president. He started at 20.
You see, those are people.
Angalia Barack Obama kutoka Mayu.
Look,
Mtu wangu, walianza wakiwa wadogo.
look, now, look, look, look.
Why not us?
No, with Obama's case, kindly remove it from the ones you have mentioned. He's a very different case.
Sorry.
What makes him different?
No, it's very different. Very different. From a very remote village, this man struggles himself to get up to the peak.
What's the difference? Thank you. And that brings me to Immaculate's point in that kwa sababu hauna kakitu hauwezi ukavotiwa.
Because society ya Kenya imetu
You said that amecome from huko remote area na amekuwa president wa United, the most powerful country in the world, na kuwa na kakitu. Mbona si tuangalie kakitu kwanza ndio tu
Mbona hakuwa president wa Kenya? Tuanzie hapo.
na kuwa Kenya?
Because probably if he would have been in Kenya na alitoka remote na society haikumsupport, hangekuwa president.
Eh, mtu wangu, kwani nyinyi which country are we living in?
Societies differ.
Nipatie story ya Kalembe Ndile. Kalembe Ndile alianzia wapi? Ndiye akakuwa kwenye amekuwa. Njenga Karume. Hawa ni wase wenye walikuwa wanachoma makaa. From get a good example of the vice president William Ruto. Alitoka wapi?
But I believe they had mentors and people mwenye alimwambia, "I'll help you get to that point where you want to get."
Walikuwa na kakitu. So sisi hatuna.
Most young people do not have.
Mentors ndio shida, mentors ni shida. Juu ufiki hiyo point ati mentor amekuja, ukaongea na mtu atakumentor. Most of the people we know, I know, they're egotistic. They are like focusing more on what they give, they offer their families than the rest of the country. Most of the people hawafikiri there's another world. Ukiangalia hadi developments, utaenda pahali unapata hii place ni developed vizuri sana, lakini ukienda hata sio mbali, just an opposite area, unapata huko sijui kuna kaa ni kaa ushago, and yet it's the same place, same constituency, same county.
Guys, I think mimi personally I'll not agree with you. Miss ama Mrs. Nelson Mandela alisema that freedom is never given for free. Si ati ni offer ama si ati ni hongo, hatutapewa tu kuja uchukue hii freedom. You have to fight for it. So we as young people, are we really fighting for this freedom? Are we really fighting for this leadership responsibility that we want in our life? Are we fighting for it?
Look, this young leader, this young person, this young lady and young man has to sit down, read the constitution, understand his or her rights, then go out there, fight for your freedom or your rights. That is a very key point.
How many young people have done law? And as a lawyer, before you graduate as a lawyer, utakuwa umesoma hiyo constitution yote.
No, that's a different thing. That is just
But then after doing that law, when you go to the courts, who are employed?
Thank you, because we are not fighting for it, guys. We are not fighting for it. Now I'm giving you assignment. As we are going for this break, go get me leaders wenye wamefight for na wakaipata, na wale wenye walikaa tu nyumbani nde sisi tunangoja tupewe. My friend, remember hata kwa Biblia inasema kwamba God ana feed birds of the air. Hawalimi wala hawapandi, lakini there is no single day enye utaona God ametoka heaven akakuja akapanua bird mdomo akamwekea chakula kwa mdomo. These birds have to go outside there, struggle and get food to eat. So we young people, we shouldn't sit there, relax, tunangoja tu kucomplain that we are not being given leadership responsibility. Who is going to give us? Freedom is never given for free. You have to fight for it. Hata venye birds wana hawalimi hawapandi, pia si chakula inakujanga kwa nest. They go outside there, they go and struggle for it. So we are going for a break. After that, mtakuwa mmerudi at least mmeagree.
No, we'll have to come back again and answer you
So we are
On that point, on
very well.
going for a break.
that statement.
Please make sure that you send your messages, ujumbe, kila kitu kwa 0705 157 051. Taifa la Leo imeenda break.